Kuna hii taarifa kutokea nchini Nigeria ambayo imewashangaza watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ikimhusisha msanii Davido ambaye tunafahamu ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa, ana mkwanja mrefu na hazijui shida, ametokea kwenye familia ya kitajiri. Na sio hivyo tu, mwishoni mwa mwaka 2021 alijizawadia gari aina ya Lamborghini, na mwaka huu pia siku ya jana Disemba amefanya uzinduzi wa nyumba yake mpya huko nchini Nigeria. Sasa kuna mfanyabiashara mmoja wa mavazi pamoja na mapambo huko Lagos nchini Nigeria kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambaye anatumia jina la Masterminds Wells amemshtumu msanii huyo kununua bidhaa tangu mwaka 2020 Disemba 24 kwenye duka lake na hajafanya malipo mpaka hii leo, na kiasi cha fedha ambacho anadaiwa msanii Davido na kijana huyo ni takriban naira milioni 1 sawa na pesa za Kitanzania milioni 5.6, na hiyo ni tangu mwaka 2020. Masterminds kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ndio anaotumia kufanya promotion juu ya bidhaa ambazo zinapatikana kwenye duka lake, via Insta story aliandika hivi: nachukia pale ambapo watu maarufu wanakuja kununua bidhaa kwa vijana kama sisi ambao tunapambania maisha yetu kwa hapa Nigeria na kisha kutokulipa. Wewe unategemeaje mimi niweze kulipa ada ya shule na pango? Tafadhali mtu yoyote mwambie Davido kulipa bidhaa zote ambazo alizinunua tarehe 24 mwezi Desemba mwaka 2020. Na nimekuwa nikijaribu kukaa kimya juu ya hili, nikijaribu kufuatilia stahiki zangu, lakini imeshindikana na mpaka kuamua kuchukua maamuzi haya. Mastermind akaendelea kwa kusema, sifanyi hivi kwa ajili ya kutengeneza tension, kuweza kuzungumzia kwa hapa Nigeria, lakini mpaka kuchukua maamuzi haya ni maumizo sana, nimeumia sana na nimechanganyikiwa. Ni kiasi cha fedha naira milioni 1 kama ambavyo nimekuambia ni pesa za Kitanzania milioni 5.6. Najua kwake zinaweza kuwa ni kiasi kidogo sana cha fedha, lakini kwangu ni kikubwa sana. Na hapo kwa ameendelea kwamba ni takriban mwaka mmoja amelifuatilia hili na alikuwa akizungumza paka na manager wa Davido aitwaye Asa Sika bila kufanikiwa kwa lolote, na kwa sasa amechoshwa na hili. Na kisha akaweka posti hii ya pili ikimuonyesha Davido akiwa amekaa kwenye private jet na kumtag hapo Davido na kumsisitizia kwamba afanye malipo ya bidhaa ambazo zinapatikana nyumbani kwake alizinunua toka kwenye duka lake tangu mwaka 2020, kwani kwa sasa ni mwaka huu 2022 tayari. Akaja kuweka video hii ikimuonyesha Davido akiwa amekaa sebuleni na kisha kuendelea kwa kuandika hivi: uliniambia kwamba kiasi cha fedha ambacho ulikuwa nacho kwa wakati huo ni kidogo kutokana na bidhaa ambazo ulizichukua tangu mwaka wa 2020. Akamehitaja tena tarehe hapo, lakini sijui kama umesahau kwa sababu unaona kila kitu upande wa mitandao ya kijamii hasa leo. Akawa amemsisitizia kiasi cha pesa ambacho anamdai ni kidogo na ni kwa nini ameshindwa, na kuendelea kumtilia msisitizo kwamba anasoma na anahitaji fedha hizo kwa ajili ya matumizi mengine, na kisha kumtaja Asia Asika, huyu manager wa Davido ambaye ndiye alimuunganisha kwenye duka hilo. Kwenye posti iliyofuata akaweka picha hii nyingine ya Davido na kusema kwamba hatoacha kuposti hili, yani taarifa hii ya kwamba anamdai Davido kiasi kikubwa cha fedha naira milioni 1 mpaka pale ambapo atapata stahiki zake. Hakuishia hapo, akaamua mpaka kuztag blogs kubwa kwa nchini Nigeria, kama panaona kuna Insta Blogs Niger, Mass Media Forum, Gossip Mail Niger, Linda Ikeji na wengine pia. So mara baada ya kufanya hivyo, sasa hizi blogs pia zikawa zimechukua taarifa hii na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii kwenye kurasa zao za Instagram na vyanzo vingine vya habari. Na jeshi hapo Mastermind akawa anazichukua screenshot kutokea kwenye blogs mbalimbali kwa nchini Nigeria na pia kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo unaona hapa, na kuzishukuru media ambazo zimeanza kuonesha reaction juu ya hiki ambacho amekisema jamaa huyu ambaye haijafahamika jina lake rasmi, lakini jina la kibiashara anatumia Masterminds Wells. Kwenye posti zilizofuata sasa akaamua kuonesha paka vitu ambavyo Davido alivinunua kwenye duka lake, vikiwemo vitu vya watoto kama ambavyo unaona hapa. Hizi ni toys za watoto, na kusema kwamba hizi ni bidhaa ambazo hakuzilipia Davido. Kama unavyoona kwenye picha hii, hizi ni bidhaa toys za watoto ambazo Davido anasadikiwa ama inasemekana kwamba alinunua kwenye duka la ujamaa. Hii ni habari ambayo imewashangaza watu wengi sana kutokana na tambo, lakini pia the way ambavyo anafahamika Davido upande wa pesa na kiasi hiki cha fedha ambacho jamaa ambaye amesema ni mfanyabiashara na pia ni mwanafunzi kutangazia ulimwengu kwamba anamdai Davido kwa kushindwa kufanya malipo kwenye bidhaa ambazo alizichukua kwenye duka lake. Una kipi cha kusema juu ya hili? Hii hapa ni SNS Mini Man.